Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Habari za muda na wakati huu, mtazamaji, msikilizaji na mwanafamilia wa Limo Media, nikukumbushe kusubscribe ili usiwe unapitwa na habari zetu. Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chenye maneno subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Na kwa kufanya hivyo basi, habari zetu na update zote zitakuwa zinakufikia popote ulipo kwa wakati sahihi kabisa. Taarifa iliyotufikia mezani mwetu kutoka kwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema inadai kuwa mbunge wa Kawe na mwenyekiti wa BAWACHA Taifa Halima Mdee amekamatwa na jeshi la polisi Julai 14, 2019 Bukoba. Taarifa kamili iliyotolewa inadai kuwa jeshi la polisi lilifika katika ukumbi uliokuwa na kikao cha semina ya BAWACHA ambacho kilikuwa kinaongozwa na Halima Mdee na kumkamata mwenyekiti huyo wa BAWACHA Taifa ambaye ni mbunge wa Kawe. Inadaiwa kuwa kabla ya kukamatwa Julai 14, Halima Mdee alizuiwa Julai 13 kufanya mkutano huko mkoani Simiyu kwa madai kwamba amekiuka utaratibu wa kufanya mikutano ya kisiasa. Na kisha Julai 14, 2019 aliendelea na ziara yake Bukoba, ambapo ndipo alikutana na baraza la wanawake wa Chadema wa mkoa wa Kagera. Inadaiwa kuwa mwenyekiti huyo wa BAWACHA Taifa Halima Mdee amekamatwa na polisi kwa kosa la kufanya semina wanawake wa Chadema Kagera bila kufuata utaratibu unaotakiwa. Halima Mdee alikosa mdhamana na kulala polisi. Kwa taarifa zaidi, tafadhali usikae mbali na Limo Media. Cha kufanya, subscribe sasa kwa kubonyeza kitufe chekundu chenye maneno subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Niachie comment yako kwa lolote lile ambalo unaona wewe ni sahihi. Usisahau ku like na kushare. Mlitaja taarifa hii ni mimi Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.